Hapo sawa, mambo swafi. Leo ndio ile siku kama kawa, show ni Juu ya Game. Majina ni Abiud Pararo.
Yes, burudani is burudani wadau, karibuni tena ndani ya show bomba, show ambayo inakupa burudani katika ulimwengu wa kandanda. Show ni Juu ya Game. Kama kawaida, mimi ni wako Eric Cantona, twende nalo.
Friday Night Football inaanza sahii. Ndio hiyo sasa, Friday Night Football imeanza sahii, au sio Eriko?
Safi sana.
Leo tuna mgeni anajiita Presida, Special guest, au sio?
Special guest mwenyewe. Safi sana.
Eriko, hebu wa explain president inamaanisha nini? Ndio at least waelewe. Anza dhani jo president ile jina ya
President ni msee mbigi sana, msee anafanya kitu yenye iko impactful kwa wasee.
Kweli kabisa.
Acheki. So guest wetu leo manzee, story yake ni fiti sana. Actually impact yake pia ni kibao pale mtaa yake, au sio?
Hapo sawa.
Yeah. So Presida, karibu.
Yeah. Asante.
Hebu jitambulishe manzee kwa wasee, unapiga shughuli gani?
Kwa majina ni Julius Tamre. Mtaani wananijua kama Presida.
Yes.
Presida wa mtaa, na pia mi ni former player pale Gor Mahia Youth.
Yes.
Na pia nimecheza Kariobangi Sports na vile vile Akakoro Academy nikiwa shuleni.
Safi sana man.
Yeah.
Hapo sawa Presida.
Kweli.
Ajo mnajiuliza president anamaanisha nini? President ni the president. So pia urizo wetu wa Kenya wanaweza muita pia president, President Ruto, au sio?
Ama kwa haraka tuambie kwa nini anaitwa Presida?
President nilipatiwa jina huko mtaa kwa sababu mi ndo founder na pia president wa Mashinani League. Hiyo league nilianzisha huko mtaa wa coach.
Hapo sawa.
Kweli.
Na tumeona Mashinani League pale mtaani mfanya mambo, imeinua pia watu, imeinua vijana, imeinua wasichana na pia inasaidia pale community, au sio?
Kweli.
Kabisa.
Kazi yetu hiyo.
Eriko, naona tuingie tu moja kwa moja kwa ulimwengu wa football.
Yes.
Nini inaendelea hapa nchini, kule nje?
Yes. Ndio.
Piga story na president hapa, au sio?
Kweli.
Kabisa man.
Tuone pia knowledge yake ya ball imefika
Actually President pia ameniambia ni fan wetu mkubwa sana.
wapi.
Fan big sana.
Unasema fan wa Juu ya Game.
Fan wa Juu ya Game.
Ndio mafans wasikia, au sio?
Kweli kweli kweli.
Kabisa man. Show unaionaje President?
Show ya Juu ya Game ni show fiti sana cause at least tunapata insights ya football, local football na pia international.
Kabisa.
So ni a good idea kukam nayo na at least inapatia predictions kwa wale wachaganuzi wa sport wenye wanataka
Yes.
Kweli.
kuwekeza. Yeah, sure.
Kweli kabisa. Na kwa hiyo maneno pia huko mashinani lazima tupige raundi.
Yeah. Yeah.
Tukam jo tuone jo. Najua inaweza kuwa tunaongea hapa watu waseme ah, hii itakuwa tu ni story.
Yeah.
Hata wanapaka mafuta.
Kweli. Kweli, kweli.
Kabisa.
Utaambia jo si mafuta tunapaka.
Kweli.
Mashinani league tunakuja.
Lazima tutafika huko hivi.
Mapema.
Si ndio?
Wazi.
Kabisa.
Hapo sawa.
Asante.
Eriko, tuingize ndani.
Safi safi kabisa.
Aha.
Wacha tuingie, tuanze na nyumbani kama kawaida, mimi hupenda kuanza na home, si ndio?
Kweli.
Kweli.
So moja kwa moja tuende kwa the reigning champions of KPL, Kenya Police. Tuliona walifuta manager, si ndio?
Kocha, kulikuwa na hiyo mutual agree.
Yeah, coach.
Kwa news hawakusema wamemfuta, but ukienda huko chini ile
But ile
Kidogo kidogo waliweza kunyamazia nyamazia na at least, I think juu ya ile heshima pia kwa wamepatiwa kocha
Yeah,
Kweli.
wa Burundi, so ikabidi wasi ya kweli kweli.
Wasiweke ni kama amefutwa job.
Yeah.
Iko safi sana.
Yeah.
So tumeona wame appoint a new coach.
Yeah.
Ni Serbian, jamaa anatoka Serbia kule.
Kutoka Serbia.
Kweli. Yeah.
Yeah. Anaitwa coach Dusan Stojanovic.
Yes.
Dusan Stojanovic.
Wewe usema wewe jina jo.
I think kidogo
Dusan Stojanovic.
Tutakupa mdomo hapa.
kidogo mdomo hizi tamka hiyo maneno.
Mdomo hizi tamka sio?
But ukiangalia huyo kocha, I think police sijaweza ku announce nini yake ya like contract yake vizuri,
One thing. Aha.
Yeah, contract
wajasema ya duration yake ni gani, so
Okay.
ndio.
sijui ni anapatiwa tu time wa check matches nini, juu bado tujaona official announcement ya contract yake extension inaenda mpaka lini.
Ni kama atakumpima kwanza.
Yeah.
Kweli kweli. Lakini so far sahii polisi wako na kocha mpya
Yeah, true.
Yeah, wako na coach mpya
kutoka nje.
Yeah.
kabisa kabisa na yes.
Tukiongelea hapo hebu kidogo, mbona wamekimbia nje? Juu former alikuwa ni wa Burundi, jirani tu hapa East Africa, sio?
Yeah. Yeah.
Yes.
Sasa hiyo wamekimbia Serbia. Nyumbani hakuna makochi.
So naweza nyumbani kuna makocha wengi.
Ehe.
Juu ukiangalia recently FKF imekuwa ikihost hizi coaching course kwa makoch tofauti wa hapa nchini, na I think local coaches tuko na good coaches Ni ile tu club wanaangalia maybe sisi ambition yetu ama goal yetu ya msimu tunataka kufikia on time.
Nikawa ya haraka haraka.
So Yeah, wanaona maybe watu wa ughaibuni au coach wa Europe wapi wapi wanaweza come kuokoa jahazi.
Kweli.
Nakubaliana na Presida. Una feel wenye wameendea msi wa Europe hivi juu wana believe hao wasi wa Europe kutoka nje, yani wasi kutoka nje wana more experience zaidi.
Wana more experience na pia a good example, wamecheza CAF.
Kabisa.
Mwanajua haijakubali. So naona ingekuwa ni mse maybe ako na experience ya pia kucheza European football, at least kuna vile kidogo wangesonga.
Kweli kweli.
Pia kwa table mwana uko mbaya.
Ya, wako mbaya. Wanashikilia mkia huko chini.
Kweli, nao ndio the reigning champions.
True.
Bana.
Kweli kweli.
Safi, kuendelea manze. Nairobi United. Vijana manze, hao vijana wametumake proud
Wanafanya
Kweli.
sana sana manze. Actually kwa hiyo CAF Champions League. Yeah, so tunaona hiyo nini yao imetoka group stages zimetoka. Na naona hapa hivi wako group B. So timu watamenyana nazo ni hizi. Kwa hiyo group kuna Wydad AC, kuna AS Maniema na kuna Azam FC kutoka Tanzania.
Wydad AC. Azam majirani wetu.
Yeah.
Jirani wetu.
Wydad ni wa Tunisia
Wydad ni wa Morocco.
Yeah.
Wydad ni wa Morocco. Kina Aziz Ki ule mwenye alikuwa anapiga Yanga.
Kweli kabisa.
Yuko hapo. So hiyo ni group fit sana.
Hapo wakitoboa atasema Nairobi na
Kwa hivyo hii ni group ngumu, si
Ni very it's a tough group. Na ukiangalia vizuri hapo kuna Aziz Ki, kuna Ziyech pia ako hapo. Unaona?
Ziyech alirudi hapo.
Ziyech pia yuko hapo. Na pia Azam iko na good players. So it's a tough group kwa Nairobi. But sisi kama nchi tuko nyuma ya Nairobi United.
Nyuma yao na pia wamejiprove.
True.
So at least hapa, at least hata tukiwa kama fans tukiwa nyuma yao, at least tunaona tuko nyuma ya timu tatu wamejiprove.
Kabisa kabisa man.
Sio?
Yeah, kabisa.
Hapo hapo.
Na pia wako timu fiti juu wamepiga msee Tuesday, wamepiga Bandari 3-0 actually. 3-1 ama 3-1.
3-1, 3-1. 3-1.
Yes. So manze Nairobi United Wanakuja.
Wanakuja. Hii ni team tuseme kwa top flight.
Yes.
Hawajakuja tu ile ni kama to survive.
Hawabahatishi.
Hawajakuja
Kidogo kidogo nasema wakicheza hiyo Champions League walikuwa na ile kidogo kidogo nasema fatigue ya na pia match fitness ya huko Kenya kiasi.
Kweli.
Tukiangalia hizo match zao za nyuma wamekuwa wakipata si matokeo bora vile. Yeah, but hii mechi ya jana inaonyesha at least kuna ishara fulani.
Kweli kweli.
Wamesharudi kwa ile mood ya local football.
Kweli kabisa.
Yeah.
Hapo sawa.
Safi sana manze. Tukiendelea, acha tuangalie match za weekend venye zilikuwa last weekend, sio?
Yeah.
Aha, moja kwa moja nacheki Mara Sugar versus Bandari. Hii ilikuwa Saturday.
True.
Ndio. Saturday, so ilikuwa 0-0, draw ya 0-0. Kariobangi Sharks na Shabana 0-0 pia. Nairobi United versus Sofapaka walipigwa hapa hivi 3-0.
Yeah.
Though hiyo Tuesday walijiredeem.
Kweli kweli.
Yes. Ya, tukiendelea Kakamega Homeboyz na Tusker pia ilitoka 1-1. Kenya Police Posta Rangers ilitoka draw 0-0. Bidco versus APS Bomet 0-0 pia. FC Leopards versus Mathare. Leopards ilipiga mtu 2-0. So far naona Leopards ni unbeaten.
Leopards ni unbeaten na pia hapo ndio pia nasema waga ni poa pia kupatia coach time.
Kabisa.
Because the first three games ile walidraw. Mafans walianza kupiga kelele.
Walikuwa na wasiwasi.
Huyu jamaa aende.
Kocha hawezi. Yeah.
Hapa inakaa nikaa FC Leopards nikaa watarudi back kwa ile mambo ya relegation kusurvive.
Yes.
Na kidogo ndio hiyo the last three games wameshinda. Na unaona wameshinda hizo game, sasa hivi wako number 3, 2 points behind number 1.
True.
Na hiyo 2 points behind number 1, number 1 wamecheza game mingi kwa shinda. Kakamega Homeboyz, sio?
Yeah.
Wamecheza game 7.
Ndio.
FC wamecheza game 6.
Sita.
Kakamega ako na 14 points, FC 12 points. Meaning weekendi kesho
Itakuwa decider mwingine.
Kakamega akiangusha, FC wapite. FC wako kileleni. So kidogo hiyo story ya kupatia coach time. Kuna zile zo work, kuna zile haziwork.
Kabisa.
Gani ni gani fiti yani? Utajuaje hii project itawaka?
I think club za Kenya, Some of the big teams kama Kogalo FC ni ile pressure ya mafans, unaona?
Kweli, kweli.
So ile pressure ya fans, mafans wanataka results, na wakitaka results, hiyo pressure wanainstilia management, coach. So ni difficult sana kwa hizi big clubs. Bila matokeo, I think coach ile nini yake ya kustay ni ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu.
But kwa hizi teams za chini chini kiasi, I think wanakuanga na ile wanatambua ile like who coach anaweza deliver, unaona?
Kweli, kweli.
Yeah, so hakuna pressure yeah, coach hupata.
Mob kama Na ukweli, kweli, kweli.
Kweli.
Naye ukiangalia mafans wa FC na mafans wa Gor, wale unaweza kubali, utainua mkono.
Wale wanapigwa pressure mbaya sana.
Hapo lazima performance.
Ile.
Hapo point fiti. Mi pia nakubaliana na hiyo nini kupatia kocha time. Lazima upatie coach time fiti, implement ideology yake,
Kweli.
Kweli.
philosophy yake kwa maplayers, unacheki. Alete maplayers wenye yeye anadai kwa system yake. Mfano mzuri, peleka nje kiasi, Manchester United. Cheki management imeamua kupatia Amorim time.
Yeah.
Kweli.
Unaona? Ile pressure ya mafans hawakuisikia juu time, kuna time pressure ilikuwa mingi.
Karibu waende.
Karibu aende, unaona? But uliona Ratcliffe alijitokeza akasema huyu jamaa anampatia miaka ngapi?
Miaka 3.
Miaka 3. Apige shughuli yake.
Kweli.
Na after kusema hivyo tayari matokeo ilianza kuonekana pale.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
So hopefully Man U itaendelea hivyo hivyo. Na I feel hiyo kupatia kocha right time ni fiti zaidi.
Ni kweli. Kidogo mimi naweza sema hapa FC Leopards.
Yeah.
Kwa coach pia kidogo ameangukia.
Ambani.
Ambani ameangukia.
Kumbuka ni pia anaelewa klabu yake vizuri.
Alafu unajua brother yake ndio chairman.
Ndio chairman.
Oh, brother yake ndio chairman.
Boniface Ambani.
Oh, okay.
Huyu si ni Fred Ambani.
Yeah.
Yes.
Boniface Ambani ni brother Fred Ambani.
Brother yake mwenyewe. Kweli.
So ndio brother pale alisema, "Eh, jamaa, huyu ndugu yangu jua mumtoe hapa kwanza. Wacha je improve je imekataa." Si ndio? Kidogo damu imesaidia.
Damu imesaidia.
Kabisa.
Wako na ile passion ya hiyo team mbaya sana.
Kweli kweli.
But kama wana deliver, ni sawa, wacha wapatiwe time wapige kazi.
Wanajua kila Wapatiwe kazi.
Time, kweli kabisa.
Kabisa.
Hapo sawa.
Safi, tukimalizia tunaona Murang'a Seal alipiga KCB 2-1. Gor Mahia akadraw na Ulinzi Stars 1-1.
Yeah.
Draw zilikuwa mingi sana hiyo last weekend.
Hiyo weekend draw zilikuwa mingi.
Na Sharks na Shabana pia.
Yeah, Sharks
Game ya Sharks na Shabana ilikuwa Kasarani. Sharks ilipoteza nafasi nyingi sana. Ukiangalia ni ilikuwa entertaining match.
Yeah.
Naweza sema play style ya Sharks iko juu.
Okay.
Ile ndo sasa playing style ya top flight football.
Top flight football.
Yeah.
Ama ja Sharks pia na mayangster wengi.
Yeah. Yeah, my youngster ukiangalia Msembigi hapo, anko ya Andreas na mtoto mdogo anaitwa Russell. Huyo ndo mbigi. But wao wengine 20 kurudi chini.
Huyo ndo mbigi.
So ni good, nasema ni good team. Yeah, based on young players wenye wanaelewa philosophy ya football ya ule coach Kanu.
Kweli.
Yeah.
Head coach kweli.
Yeah.
Kweli kabisa. Hapo sawa.
Safi. Before tuingie kwa table venye inakaa, nimeona race ya top scorers iko tight sana this time round.
Yeah.
6 players na wametie kwa goals.
Bao ngapi?
Kila mmoja wako na 3 goals.
3 goals.
Yeah, so inamaanisha this time round hii race ya Golden Boot itakuwa noma sana.
Itakuwa ni noma. Kweli kweli.
Angalia kuna boy kama Boniface Muchiri. Unajua huyo? Pale Ulinzi kuna Brian Michira, kuna Elias Siche, Eric Kapaito, Felix Oluoch wa Gor na Joe Waithera.
Kapaito Tusker. Boya Muchiri ilikuwa noma against Gor Mahia. Ilikuwa noma sana. Alifunga stunning goal pale Kasarani.
Okay.
Oh, kijana anajua mpira huyu.
So inaweza kuwa among goal of the seasons pale.
Yeah, hiyo iko among goal of the season. Hata ikiwezekana goal of the month. Goal noma sana hiyo.
Safi. Table inakaa hivi. Kakamega Homeboys inaongoza hapo hivyo na 14 points, na Gor hapo hivyo 13 points. Kuna AFC Leopards 12 points, Posta Rangers 12 points, Tano Bora Bidco anafunga akiwa na 11 points. Inaweza kushikana, si ndio?
Inaweza kushikana, inaweza kushikana. At least round hii hatuwezi sema hii ati hii imeenda.
Kabisa kabisa.
Basi unajua Mayenga ikianza kujinini?
Itakuwa
Kujiredeem. Hiyo imeenda.
Kabisa.
Wacha tuko hapa.
Eh?
Kila wiki tutakuwa tunafuatilia.
Kabisa.
Na tutaona venye kunaenda, au sio?
Kweli kweli.
But so far Na inaonyesha competitiveness.
Kabisa.
Timu zimejitambua.
Kabisa
Tumejitambua.
Hapo sawa.
Vile vile Nikitajanga ma top shotters, lazima pia nitajange ma shot stoppers.
Itakuwa one of the best season.
Kweli kweli.
Makipa. Niko na Brian Omondi, kipa Gor Mahia.
Gor Mahia.
Ndo na lead into clean sheets.
Yeye na lead.
But wako wawili wametie, wako na 4 clean sheets. Ametie na Isa Emuria wa hii ni Bidco United. Wote wako na 4. 4 clean sheets.
4 clean sheets.
Ndio. Alafu niko na watano wengine pia wametie na 3 clean sheets.
3.
3 clean sheets.
Yeah. So pia Golden Glove pia race yake iko tight.
Race ni noma.
Wanakimbizana. Kweli kweli kweli.
Wanakimbizana kabisa. Safi manzi. Sijui kama nyumbani mko na yoyote ya kuongezea?
Last week tulikuwa tumeongea juu ya wanadada wetu. Waliqualify.
Wanadada. Oh, yeah, bwana.
Confirm juu wanango tuliambata confirm ya leo.
Kweli.
Waliqualify.
Kabisa kabisa, waliqualify, walishinda 1-0 nyumbani, hindi huko away. Kwa hivyo Starlets, yeah.
Harambee Starlets. Yeah.
Waliqualify to AFCON 2025.
2025.
Si ndio?
Yeah.
So congratulations kwa hao manze.
Hapo sawa.
Yes.
Congrats.
Hata pia mimi nataka kuwapongeza, walifanya kazi poa, wali make nchi proud.
Kweli kabisa.
Na pia pongezi kwa shirikisho la kandanda nchini na pia president mwenyewe.
Yes.
Kazi safi.
Hapo sawa.
Safi.
Ndio hiyo sasa.
Asante.
Kabisa.
Twende nje sasa.
Wazi bana, kuna huyu kijana anaitwa Desire Doue pale PSG.
PSG.
Kijana mnoma sana. Naona alishinda hii award ya Star Boy. Inaitwa Golden Boy.
Yenda Star Boy, Golden Boy.
Kabisa.
Okay.
Golden Boy. Sijui maoni yenu iko aje juu nikiangalia kuna huyu boy, kuna huyu Yamal, alimshinda Yamal kupata hiyo taji.
Maoni ni last season.
Yeah.
Sasa sijui kama umeona ni fair decision ama
Naona ni fair. Unajua ule kijana pale PSG ana hype. Ile hype unaona social media sijui nini. Sijui ameenda sijui kudunda wapi. Hata off season au kumuona sijui ameenda kudunda wapi nini sijui. Wasa wamekimbia Ibiza, ni Ibiza au kimbia wote sio? Kijana alikuwa amerelax tu chini ya maji.
Ametulia
Player mtulivu.
Player mtulivu.
Ukiangalia naweza sema ni boy anajituma, very hard working.
sana.
Ukiangalia performance yake ya Club World Cup, mechi yao ya finali PSG na Chelsea, ni kijana anajituma na pia anajua ni nini anataka.
Yeah.
Anajua nini anataka.
Yeah.
So mi kidogo tu naweza sema Yamal ni kijana mzuri, lakini kidogo apunguze pupa.
Apunguze pupa.
Na raha mingi.
Pupa, na raha mingi man.
Kweli.
Hata pia kuna hiyo sama alienda kudunda na Neymar. Kaambiwa jo wachana na Neymar. Wachana na Neymar kabisa yani. Neymar alisha achieve.
Asha achieve, yeah.
Unaona, asha achieve na kamekdo yake.
Sijieke na yeye.
Sijieke naye.
Yeah.
Unaona, yani ile tuli.
Tulia.
Ni sahi ajigae tu sahi mapema. Nikifika hapo mbeleni ile glory yake.
Glory sipotee na pia yani unajua usiwe na haraka.
Yeah.
Unajua ukishaonekana umeonekana.
Kabisa.
Yeah.
Sasa ngoja time yako ifike.
Ifike.
Usiforce your time.
Kweli.
Hiyo kitu tumeiona vipoa sana na Messi na Ronaldo.
Sana sana sana.
So kijana Yamal jo kuwa mpole. Au sio?
Ajitulize kidogo.
Umeelezea fiti sana.
Ajitulize maje.
Kweli, kweli, kweli.
Hopefully bana kijana atatulia na focus zaidi kwa boli yake, au sio? So tukiendelea tuende pande za Italy kule kiasi, kuna Fiorentina wamesack kocha wao anaitwa Stefano Pioli. Huyu ni winner wa Serie A na AC Milan.
Wina
Akiwa AC Milan alishinda Serie A.
na pia kuna time ameperform poa sana na Fiorentina.
Wakianza.
Wakianza aliperform poa sana.
Yes.
So tuseme ni tu tuseme ni signing za kufanya ama ni Fiorentina imeangusha hii season juu hiyo game yao against Lecce pia kuangusha haiko nimekia sense. Niliona Lecce nikawa alikuwa juu yao tu na I think point 2 ama 1. Unaona? Na Lecce kawaida tunajua ni timu ya chini. Na naona iliwachapa wakiwa Fiorentina walikuwa nyumbani. Lecce ikawapiga bao tu moja na game ikaisha hivyo 1-0.
Walikuwa fiti. Kuna time hapa De Gea alikuwa amepiga masaves mingi sana.
Sana sana sana.
Sijui siku hizi tena De Gea amelalisha ama ni aje.
Unajua sasa kama timu iperform. Kama timu iperform itakuwa ni ngumu.
Kama team perform pia kipa.
Itakuwa ni ngumu jo.
Yeah.
Unashambuliwa tu 24/7 jo, ni kushambuliwa tu. Alafu pia ile confidence itarudi chini.
Rudi chini.
Tarudi chini. True.
Na tusisahau De Gea pia miaka imeenda. So unajua una need ile ukuta fulani.
Yeah.
Ndio ile pia sasa ukiweka ile experience yako una save.
Kweli.
Hapo hapo tu kwa kufutwa kazi. Kwenda upande wa Premier League kule Wolves pia walifuta manager wao Victor Pereira.
Yeah.
Hao ni candidates wangu wa relegation.
Pereira.
Wolves ilisema day one. Hao ni candidates wangu wa relegation.
Yeah.
Na ngoja kuwa proven wrong season ikiisha.
Yeah.
Sasa acha tuone huko chanakuja kama atanitoa kwa hiyo.
Yeah.
Actually rumors zinasema Ten Hag Ako among the
Nimeona hiyo rumor. Lakini jo Ten Hag asijaribu.
Ako among candidates
Asijaribu the candidates.
candidates.
watakuwa ni nafasi ya
Wolves.
Yeah.
Asijaribu.
But unajua Premier League pia inapenda kujaribu makocha. Wanaweza mpatia nafasi pia, Wolves inaweza patia Ten Hag nafasi.
Sana.
Lakini Wolves najua saa shida wale maplayer wale hawezi kuokoa. Wolves wenda relegation.
But sasa unajua kocha anza Ten Hag anaweza kama na philosophy yake noma. Na maybe ile philosophy alipatia Manchester, Manchester huko anaingiana nayo.
Philosophy ya Ten Hag haijawaka.
No.
Ilikataa kuwa Manchester United ikagonga mawe Bayer Leverkusen.
Haiwezi work pale. Yeah.
Leverkusen kwanza kwa history yao, wanasema Ten Hag you're the worst ever coach washaikuwa nayo. Worst.
Na likapo alicheza game ngapi?
Maybe
Jamani kwa wiki mbili.
wiki mbili. Maybe unajua football pia ni luck. So inaweza angukia maybe hiyo pande ya Wolves. You never know.
Kweli?
Wolves.
Kweli kabisa. Lakini unajua kenye inanishangaza ni Victor Pereira last season yeye ndo alikuwa Wolves from relegation. Ndio alikuwa anaenda akakuja akaokoa.
Exactly. Akaokoa.
Nasema football sometimes inashangazanga watu sana. Unapata coach maybe amewasaidia mkaenda Champions League, baadaye anakuja anafutwa kazi, unaona? So ni hivyo, it's a game ya maybe kubahatisha bahatisha pia.
Wolves waliblanda, Wolves wako sign.
Ndio.
Wali lose player wazuri, wali lose.
Wazuri, yes.
Kuna ule alienda City, si ndio?
Ndio huyo Aït-Nouri.
Na hawakufanya replacement.
Au kufanya signings,
Kuja, yes.
Unaona from Cunha ilikuwa ni 60 million. 60 ama ilikuwa 60?
Yeah, 60, 65 hapo.
Hiyo 60 kama Wolves. Hiyo si ni maplayer watatu.
Yeah, kabisa.
Wangenunua maplayer watatu wazuri. Brighton imeonyesha kitu over and over, season after season. Wana lose the best.
The best.
Wana replace. Na hamna
Wanapowatch pia the best.
Hamna habari.
habari, hamjawahi msikia.
Yeah.
Lakini jo ile scouting yao inaleta player pale anaziba ile shimo complete.
Kama Minteh.
Yani
Minteh yuko fit.
Very good player.
Kumbuka
tukianza kuhesabu maplayer Brighton imelose.
Caicedo, McAllister.
Caicedo. Yani
Na bado timu iko na form yake.
Kumbuka wale
na ukitaka kuona ile timu pia ni mzuri, structure yao, una Welbeck akiwa Manchester United, akatoka Manchester United akaenda Arsenal.
Arsenal.
Ule jamaa akitoka Arsenal inafaa kuwa ni finished.
Yeah.
Kabisa.
Ule yani amei, but ona Welbeck jamaa form ni noma hadi jamaa alichezea Three Lions England national team 7 years ago.
Ukiangalia saa hii form yake venye iko. Yeah.
Mbona jo Tuchel anamconsider ako favorite
True.
Ako form.
kabisa kuitwa England.
Yeah. England.
Jamaa jo form yake ni noma. Na aliprove against Manchester United hii yenye iliwachapa 4-2. Ile free kick.
Kweli. Kweli.
Ile free kick jamaa alichapa.
Yeah.
Ilikuwa quality kabisa.
Hata goalkeeper mgani huwezi ona ile bao ungeona. Ukilose your best, jaribu kureplace na the best.
Yeah.
Kweli kabisa.
Unaona? Lose your best. Yeah.
Replace them with the right players.
Hiyo ndio nilikuwa napendanga nayo Ferguson. Ferguson alikuwa na lose the best.
The best kila season.
But John kwamba Manchester United haikuwa na feel. Beckham anaenda, timu bado iko sawa.
Yeah. Iko sawa.
Ya Ronaldo ndio sasa kila mtu akasema ah, hii imeisha. Ronaldo alienda,
Pale replacement ingepatikana.
bado jo jamaa alibeba.
Kweli.
Baada akabeba, yani ile design jo, kumbe ni yeye kumluzia ndio ilikuwa ni noma. Juu Ferguson tangu Manchester United iblues 2013 hadi wa leo.
Yeah.
Premier League
Hajapata replacement poa kama ya
Mihangaiko.
imekuwa ni mihangaiko after mihangaiko after mihangaiko. How many years?
The decade imeingia, yeah.
A decade imeingia au sio?
Kabisa. Amorim anaenda kubadilisha kila kitu.
But umepatia Amorim time. I think atawafurahisha hapo mbele.
Kabisa. Mbeleni yule ni kocha mfiti, kocha mzuri sana yule.
Ile acha tungoja tuone. Cause pia for Ferguson mwenyewe pia alipewa time pale Manchester.
True.
Alipewa time.
Yeah.
Actually by the way, ya Ferguson pia ilikuwa worse.
Si alikuwa anaenda? Ferguson alikuwa anaenda.
Timu ilikuwa inaenda relegation, ndio?
Enda relegation.
Yeah.
Timu ilikuwa enda relegation.
Yeah. Kweli.
Ikakuwa ni noma, akaona hii kitu haiwork. The following season Ferguson alifanya kitu hadi wa leo watu wameshindwa kureplicate, au sio?
Yeah.
Ferguson alichukua watoto from academy. Kuna very famous statement ilisemwa, you'll never win anything with kids. Au sasa ni akina Scholes, akina Gary Neville, au ndio sasa alikuwa anaitwa kids.
Yeah.
Akina Giggs.
The class of 1992.
Basi hiyo jina nilikuwa natafuta hiyo.
Nikumbuka? Class of 1992. Hao ndio waliinua Manchester United. Wakapea hiyo jina Manchester United hadi wa leo.
Na ukiangalia ukiongezea hapo si mwana Neville, Gary Neville amepata amekuwa kwa Hall of Fame ya
Yeah,
Wale wote hata class of 92 I think wote wameingia kwa Hall of Fame.
Premier League. Yeah. Karibu wote. Yeah.
yeah.
Nani tu ndo alitolewa tu juu ya ile kesi yake ya rape Giggs, but alikuwa pia alikuwa hapo.
Alikuwa ndani.
Alikuwa hapo ndani.
So yani waone tu kenye au former coaches wamefanya. Kuiba iba tu ideas, iba tu ideas moja mbili.
Yeah.
Usijaribu kuja hapa timini kuna filosofia na umekuwa nayo.
Yeah, na umekuwa na
Filosofia yako sawa itumie.
Sawa.
Lakini jaribu kuiba idea.
Bajaribu kuboro pale pengine pia.
Hey, boro pale, boro pale.
Yeah.
Angalia jo nini imefanya Pep akakuwa so successful boro.
Yeah, true, true, true.
Unaona? Klopp jo akiwa Liverpool, ya Liverpool ikiwa chini.
Yeah.
Akafanya Liverpool ikakuwa timu moja, yani timu moja mamamba.
Yeah.
Boro. Hivyo tu mdogo mdogo, au sio?
Yeah, true.
Tukiendelea, kuna timu moja hapo iko moto sana this season. Timu inaitwa Bayern Munich.
Ay.
So far Bayern imecheza 14 matches na wameshinda zote 14.
Haja draw.
Hawaja draw hata moja. Zote wameshinda. Alafu unajua wamefunga bao ngapi? 51 goals from 14 matches.
51 goals from 14 matches. Hebu nikuulize tu swali about your Bayern. Kompany, former Manchester City captain,
Yeah. Yeah.
Yeah.
akaenda kwa coach wa Burnley. Wakiwa championship.
True.
Wakawapandisha, ndio?
Yeah.
Wakawapandisha kwanza ile vinoma. Yaani ile jo number 2 ilikuwa ni, yani wewe ni number 2 tu kwa jina.
Yeah.
Yeah.
Lakini si ati umechallenge number 1.
Yeah.
Akaingia Premier League kidogo akaipata ni moto, akarudishiwa Championship.
Yeah.
Yeah.
Na Kompany mwenye alirudishwa Championship hakufutwa job na Burnley.
Yeah.
Yeah.
Bayern ikienda akamchukua akiwa huko relegation.
Akiwa huko, yeah.
Kweli.
Mimi mwenyewe nakubali. Nilisema jo hii ni the worst mistake Bayern Munich walifanya.
Shefanya.
Utachukuaje coach wa relegation? Na hiyo season ya kwanza akayumba yumba kweli.
Mpaka head coach. Yeah.
Akayumba yumba.
Aliumba but alishinda.
Yeah.
Alishinda lakini through kuyumba yu.
Alishinda ligi. Kutoka yeah.
Hiyo signing ya Kompany Bayern Munich. Unafikiria ni nini imefanya Bayern with ule ni hatuwezi muita ni experience coach.
Yeah, si experience.
Kompany amemaliza hata miaka 3 kama coach kweli?
Si experience coach.
Hapana, hapana.
Nini imefanya Bayern ni moto hivyo? Ni maplayer, ni coach, ni nini?
Naweza sema as a player kama uko na ile ambition ya kuwa coach, kuna ile unaelewa style of football. Umecheza hapo nyuma na pia modern football kidogo, kuna ile knowledge uko nayo, unaona. Alafu pia ile unajua ukimenta wachezaji wako.
Yes.
Like wako wanakuangalia kama legend pia. Cause umecheza hii ball unakuja kuwafunza, inajaribu kupatia players motisha. Like wanafaa wa win games na nini na nini.
Ndio.
So I think Bayern Munich like ilipata best coach kwa kuchagua Kompany. Ukiangalia ni myang, understanding yake kwa football pia iko poa, ana understand how players wana react, wanafaa wacheze hii ball. So nasema ni hiyo tu kumwaminia ndo suluhisho ili inafanya mpaka saa hii Bayern Munich na participate fit.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Hiyo faith. Alafu pia Kompany, unajua Kompany ni leader moja noma sana.
Yeah, yeah.
Kwa captain pale Man City sijui karibu miaka 10 na
Bado captain huko Belgium.
Yeah.
Belgium, si ndio? Yeah, so ule ni upande wa mindset ni msee anajua everything is possible manze.
True, true.
Kweli, kweli.
Kila kitu inawezekana
Inaweza.
Comment yake amejiwekea hakuna mambo ya kufail.
kabisa.
Ukiwa leader sana sana captain, unaona like wewe ni ule msee unapambania team. So I think hiyo ndio kitu ameinstilia Bayern Munich players.
Yes.
Hiyo mentality ya kushinda.
Kweli. Na ya hiyo mentality ya kuwin, ya kuwin.
Hiyo kwa sawa Eriko hapa na Presida.
Yeah.
Kitu ni mentality.
Yeah.
Kabisa.
Si ndio? Mentality, mentality.
Yes.
Kompany ametuonyesha kitu na mentality.
Yeah.
Hatuwezi sema ni experience coach. So hiyo mentality ndio imefanya job Bayern na perform jana perform sasa, au sio?
Yeah.
Yeah, ikuwe na win-win, yeah.
Kabisa kabisa.
Kweli kabisa.
Wazi manze. Acha tuende pale pande za Premier League.
Yeah.
Last weekend results zilikuwa hivi. Brighton ilipiga Leeds 3-0. Arsenal ikapiga Burnley 2-0. Crystal Palace sasa wako fit. Ikapiga Brentford 2-0. Fulham ikapiga Wolves 3-0. Manchester United ikadraw na Nottingham 2-2. Chelsea ikapiga Spurs 1-0.
Spurs 1 yeah.
Liverpool hapo ndo walifufuka hapo.
Walifufuka
Kapiga Aston Villa 2-0. West Ham pia Nuno pata ushindi wake wa kwanza, si ndio?
for the first time. Alipiga
Piga Newcastle bana 3-1.
Timu ngumu hiyo.
Hii tukutarajia kabisa sana.
Alipiga timu ngumu hiyo sana. Hapo sawa.
Man City ikapiga Bournemouth 3-1 pia. Alafu tukumalizie na Sunderland katoka 1-1 na Everton.
Hapo sawa. Hii wiki kesho tuko na nini?
Yes. Kesho manze mambo ni moto. Hii weekend itakuwa super weekend manze. Timu ya kwanza ali kick off bana. Spurs akimkaribisha mwana Manchester United.
Hiyo mechi ni noma. Wapatie kitu hapo.
Mechi noma. Mimi naona Man U win hapo.
Ashasema bana, ashasema.
Man U win, Man U win.
Ushaambiwa. Tumekubaliana. Kiendelea.
Safi. Everton anamkaribisha mwana Fulham. West Ham karibisha Burnley. Sunderland karibisha Arsenal. Arsenal hizi ni points 3 tu akisonga tu yani.
Ile ile Arsenal wamepita nayo.
Chelsea. Hii pia ni rahisi ba. Hii pia mmeenjoy bana. Chelsea anamkaribisha Wolves.
Chapo.
Tupe prediction yako.
Unaona kichapo ya kocha amefurushwa. Hivyo hivyo.
Ile wanaendelea huko.
Watatwangwa.
Wasema hata Ten Hag aingie saa hizi hakuna difference atamake.
Wolves watatwangwa. Hata akuja. Kichapo kichapo.
Candidates wanaenda chini.
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
Safi. Tukiingia Sunday, Aston Villa anamkaribisha Bournemouth, Brentford anamkaribisha Newcastle, Crystal Palace anamkaribisha Brighton, Nottingham anamkaribisha Leeds. Tukimalizia na game kubwa, Manchester City akimkaribisha Liverpool.
Liverpool mumejaribu. Tunasema mlipiga Aston Villa, mukapiga Real Madrid Lakini ya City, hii ya City mnalala.
Kabisa.
Liverpool analala. Wewe unapea nini?
Ni kichapo tu. Liverpool hapo.
Unakubaliana?
Sijui ni timu gani itabidi, but kuna mabao.
Lakini mabao utakuwa.
Mabao itakuwa.
Amwambiwa hapo kutakuwa na jiji.
Naona tumemaliza. Tupe parting shot hapo.
President ametuambia City pale wekelea jiji.
Ile jiji hapo.
Chelsea tumeona ni mswaki, kuna candidate wangu hapo wa relegation Wolves pale watalala. Wote tukakubaliana Manchester United atachapa moto. Eriko.
Yes.
Wanaingia wapi?
Kama kawaida manzi, hizi game zote unazipata ndani ya Tushinde Bet. Usiende popote manzi. Alafu pia tumekuletea mazuri. Mazuri ni for first time registration, then udeposit 49 bob, unapatiwa welcome bonus ya 2500 plus 10 free bets. Nzuri si ama si nzuri jamani?
Watu wangu wawekezaji, deal noma ndio hii.
Kabisa.
Kabisa.
Sioni hapo mngine kutafuta na deal nyingine, mshaambiwa 49 bob ya 2000
Bonus ya 2500 plus 10 free bets.
Tushinde.com ndani ndani.
Ndio sasa ameambiwa tushinde.com ndani ndani, au sio? Na tunakumbusha kama kawaida lazima uwe 18 and above
Kabisa.
Yeah.
na bet responsibly.
Kabisa.
Au sio?
Yeah.
Kucheza safe, kucheza smart. Ndio hiyo sasa.
Acha president atuambie wasa kufollow na kupata wapi, ama sasa kukutafuta labda mpige shughuli atakupataje?
Kweli. Unaweza nipata pale mtandaoni, Facebook Julius Tamre, Instagram Julius Tamre, TikTok pia Julius Tamre.
Ndio hiyo sasa. President amebonga.
Kabisa.
Yeah.
Eriko amebonga. Kama kawa, show ni Juu ya Game.
Safi.
Hapa hapa Triple P.
Triple P TV.
Ndio hiyo sasa.
Adios.
Ni aje wase? Ni Abid Pararo hapa.
Na Eric Cantona. Kwa mafans wetu wa Juu ya Game, Tushinde.com inapeana bonus boost of up to 2500 shillings for first time registration.
Na hivi ndio utaipata.
Ingia kwa site yetu tushinde.com, click register now. To register, weka namba yako ya simu na password, confirm your password. Tumia promo code Juu ya Game, utapata OTP, enter the number to verify. Login ukitumia the same details na immediately utaona kuna 2500 bonus boost ya kupeanwa. Kisha login, enda kwa wallet yako, your current balance utapata ni 0. So utahitaji kudeposit any amount from 20 bob kuactivate your 2500 bonus boost ama 49 bob kupata additional free bets. Ukisha deposit, your boost bonus ita reflect.
Ukishapata boost bonus, kila time ukicheza 10% inatoka kwa bonus yako.
For example, ukiekelea bet na 50 bob, 90% inatoka kwa account yako na 10% inatoka kwa bonus boost yako. Yani 45 bob inatoka kwa account yako na 5 bob inatoka kwa boost bonus yako.
Save 10% kwa kila bet. Register tushinde.com na upate bonus boost ya 2500 instantly.